Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Shalom. Kwa MC amenipunja sana kunipa dakika 2. Pengine mngetuita mara ya pili tusingekuja, kwa sababu tunafanya kwa kuridhiana. My friend mwinjilisti na akatuhimiza twende pale Mbagala. Sasa si anatuita kwa Jesus bwana. Sasa na sisi kwa nini tusimuite kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
When you are inviting me, I'm coming. You are inviting me to speak, I'm coming.
Yaani tunapiga dawa ni kama vile nyavu tunatupa hivi, tunaangalia tunavua samaki wa namna gani. Sasa mwinjilisti anataka atuvue tu sisi pekee yetu. Tunaweza kupiga maneno tukamvua Askofu Gamba, Mchungaji Kalata. Amemzungumza Jesus Masih ambaye Qur'ani imemtukuza na Qur'ani imemwita ni Ruhullah, yani roho wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake Mwenyezi Mungu alilolitia kwa Bikira Maria, alilolitia kwa Maryam. Huu ni wasifu wa Masihi Jesus alayhi salatu wassalam uliopo ndani ya Qur'an, na sisi tunamkubali Masihi kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna Muislamu yoyote ukamilifu wa Uislamu wake utakamilika bila ya kukiri kwamba Isa au Masihi Ruhullah ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata katika wanawake bora, tazama uadilifu wa Mtume Muhammad katika wanawake bora watano aliyowataja. Mwanamke wa kwanza ni Maryam, Bikira Maria, ndiye mwanamke wa kwanza aliyemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mwanamke bora. Lau Muhammad asingekuwa ni mwadilifu, angemtaja mamake Amina, angemtaja mke wake Khadija, lakini kwa sababu ya uadilifu alimtaja Maryam Bikira Maria, kwa sababu alimbeba mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ni Isa Masihi alayhi salatu wassalam. Huu ni uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini na utu wake pia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa. Nataka niwaonyeshe utu na uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekaa anazungumza na masahaba zake, tahamaki akatokea Yahudi mmoja pale Madina, akaenda pembeni ya msikiti walipokaa, akawa anajisaidia haja ndogo, anakojoa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mnajua misikiti wakati ule hakuna cement, ni mchanga tu wa kawaida. Yule Yahudi akawa anajisaidia pale. Alikuwa ni bedui, ni Arabi. Bedui ni mtu ambaye hajui ustaarabu, hana dini. Baadhi ya masahaba wa Mtume wakataka kumvamia yule bedui, lakini tazama utu wa Mtume, akamwambia la, muacheni tena, muacheni mpaka amalize mkojo wake, kwa Sababu ukimkatisha mtu wakati anakojoa unaweza ukamsababishia madhara. Mtume alikuwa ni daktari, ni professional katika hilo. Akawaambia muacheni amalize mkojo wake, akaumaliza. Alipomaliza Mtume akasema mleteni. Ndipo akaanza kumfundisha kwamba hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ustaarabu wake uko hivi, mara nyingine usije ukatia najisi hapa. Kisha akaagiza ndoo ya maji, pakamwagiwa pale mahala ambapo yule bedui alikojoa. Haya ni mafundisho ya kistaarabu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi. Lakini siku moja yuko Maka, nataka nieleze uzuri wa Mtume Muhammad na uzuri wa Masihi Jesus alayhi salatu wassalam. Siku moja yuko Maka, akapita bibi mmoja kizee amebeba mzigo wa kuni katika viunga vya Madina, amebeba mzigo wa kuni, lakini hauwezi ule mzigo kuubeba sawa sawa. Mtume alichofanya akaenda kumsaidia yule mzee, ule mzigo wa kuni akambebea mpaka nyumbani kwake. Yule bibi hamjui kwamba huyu ni Muhammad Rasulullah, ndiye Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu anayezungumzwa Maka yote. Basi mtume akambebea mpaka alipofika nyumbani kwake, akatua mzigo wake, akamwaga yule bibi, bibi kwa heri ninakwenda zangu. Yule bibi akamwita, we kijana, hebu njoo. Akaanza kumsifia mtume, akamwambia wewe ni kijana mwema sana, sijapata kuona katika mji wa Maka, sijapata kuona mtoto mwema kama wewe, lakini ninakuhusia, katika huu mji wa Maka kuna kijana mmoja amejitokeza anaitwa Muhammad. Kijana mbaya sana huyu, kijana ambaye yeye anatangaza eti Mungu mmoja na yeye ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, na anapinga miungu yote hii masanamu yetu tusiwaabudu, anatutangazia Mungu mmoja tu eti la ilaha illallah na kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna kijana mmoja nakuhusia wewe kijana mzuri, usije ukamfuata huyo kijana huyo. Mtume akamwambia, bibi, unamjua huyo Muhammad? Bibi akasema, wa nini? Sina haja ya kumjua mtu mbaya namna hiyo, nimjulie nini? Sina haja naye hata kidogo. Mtume akamwambia, mimi ndiye Muhammad. Wewe ndiye Muhammad? Naam. Ndiye wewe ambaye watu wanakutaja kwa mabaya Maka hii? Akasema, bibi, mimi ndio Muhammad. Basi yule bibi pale pale akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah, nakiri Mungu mmoja na wewe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Tazameni mafundisho mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba tunaweza kuwaingiza watu katika imani zetu kwa mafundisho mazuri, kwa tabia nzuri. Mfano hili walilofanya ndugu zetu hapa mwinjilisti, hii ni tabia nzuri, kukaa na watu kula pamoja. Dini zetu hazitukatazi, tumekula pamoja, anatuhubiria juu ya imani yake, tumekaa pamoja. Faman shaa falyu'min wa man shaa, tumekaa pamoja tunakula. Ni njia ya da'wa katika uslubi da'wa. Sheikh Yahya Mkali anajua huu ni uslubi da'wa ambao ameutumia vizuri. Tumeshiba alafu anatupiga neno. Sasa siku nyingine na sisi tutaandaa hii alafu tutampiga neno. Yes. Yes. Kwa hiyo tunampongeza mwinjilisti kwa hii ndiyo tabia ambayo inatuletea amani. Ni tabia ambayo inatuletea amani katika nchi hii ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametujengea misingi mizuri, misingi ya mahusiano, misingi ya utaifa, kwamba sote sisi ni Watanzania. Tunaweza kula pamoja, tunaweza kunywa pamoja, lakini kila mmoja akabaki na imani yake. Mzee, nakushukuru sana. Ananja huko hapa. Nashukuru sana kwa kuhudhuria. Askofu Gamba, Gidnos, Simba Mwene huko hapa, Bishop katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, nakushukuru sana. Mratibu wetu Fatma Kikidesh, tunakushukuru. Mama yetu Mtambo, tunakushukuru sana. Mwenyekiti wa JUAKITA, tunakushukuru sana. Mkurugenzi wa Amana Foundation Bi Zubeda, tunawashukuru sana. Bishops wako wengi hapa, Na Shekhe Majaliwa, Shekhe Mtonga, leo simama. Huyu ni shekhe lakini leo nidhani ni mchungaji. Sasa wewe badala ya kuvaa kama mimi unavaa hivi ndugu yangu. Tutakuacha hapa.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.